Poleni sana na yote yaliyotokea. Nimepata taarifa kwamba moto umetokea hapa mida ya saa 7. Bahati nzuri vyombo vyote vilikuwepo hapa kwa ajili ya kushuhudia, lakini na kusaidia kuuzima. Na ongeleni sana na asanteni sana kwa namna mlivyoshiriki katika kuuzima moto huu. Naambiwa soko hili na watu karibia 1500 wanaofanya biashara humu. Ni kweli mwenyekiti?
Ni kweli.
Eti ni kweli jamani? Na nimeambiwa eneo ambalo limeathirika ni la wafanyabiashara karibia 350. Ni kweli? Poleni sana wale wote ambao wameathirika na janga hili. Tunachokifanya sasa baada ya kupitia hapa na kufanya mzunguko, tunataka tufanye tathmini tuone kwanza mlioathirika ni wangapi. Nimeambiwa ni 350, lakini kubwa zaidi tunataka tuhangaike kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho haraka iwezekanavyo. Mnanisikia? Tunataka tufanye marekebisho haraka iwezekanavyo ili maisha yaendelee. Sawa jamani? Lazima tuwe wa kweli. Tumejitahidi sana, ni wiki 3 kufanya marekebisho humu ndani. Lakini nachotaka kuelekeza mkurugenzi, jitahidi ndani ya wiki mbili. Ndani ya wiki mbili uwe angalau umefanya marekebisho kwa sehemu kubwa, ili wiki ya 3 iwe ya mwisho, kusudi wananchi hao wanaofanya biashara zao waweze kuanza kufanya shughuli zao kama kawaida. Mnasemaje hapo? Yuko tayari kwenda kuwaonyesha eneo kusudi muendelee na biashara zenu kule wakati eneo hili linafanyiwa marekebisho. Hapo sawa? Kuna ambao wako tayari jamani, ni waone? Kuna ambao wako tayari? Hebu wale wako tayari mnyoshe mkono. Kuna ambao wako tayari kwenda Boma Mbuzi?
Mheshimiwa, hao ambao hawajaathirika si wanaendelea?
Eh? Kwa hiyo mtasubiri marekebisho hapa. Mtasubiri eh? Basi mkurugenzi, naomba uanze marekebisho kuanzia leo. Sasa hivi moto ukiisha, muanze kufanya usafi ili kesho ikiwezekana muanze kufanya ujenzi. Baada ya hayo,
Kwa hao walio ambao hawajaathirika, mheshimiwa, si wanaweza wakaendelea tu na shughuli zao? Hao wale wanaendelea.
wale ambao hawajaathirika, ambao eneo lao halijaguswa na moto, waendelee na shughuli zao na hali ya usalama iko vizuri, msiwe na wasiwasi. Bahati nzuri hakuna mtu aliyepoteza maisha kwenye moto huu, na serikali iko tayari kuendelea kufanya ulinzi na usalama hapa ili mali zenu ziendelee kuwa salama. Sawa jamani? Mmenisikia? Baada ya hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kukushukuru, mwenyekiti na uongozi wako niendelee kuwashukuru, kamati ya usalama niwashukuru, lakini na wananchi wote naomba niwashukuru tena na asanteni sana.